Roro ng'ure niroreta.
Eineputua yiok kidipa nkishu aatalamoro taa kepoito ang'. Nemir ina ayioni nalakino ake ainepuni ewosh risasini are naitashe. Nainepu taata naikumbe enchoto enewueji uni. Neponu neibung' enkayioni neyauni embata ai airragita nanu itaasa irkaruo. Ore airragita neng'or siinye idie.
Amesema kwamba walipokuja hao maaskari wakawakuta watoto wako wengi, ni muda wa jioni, mifugo wanarudi kuja nyumbani saa 10. Wakawakimbiza watoto walipokimbia kutawanyika, wakapiga risasi mbili hewani, alafu yeye akashtuka, hakuweza tena kwenda. Wakakamatwa wakiwa wawili na mmoja ambaye alipigwa picha. Walipowakamata mmoja akaja akamnyokea akampiga na kitako cha bunduki ya mdomo na akampiga hii sehemu yenye ngio ambayo inaonekana, alafu akampiga yule picha ambaye yeye hakupigwa, lakini yeye hakupigwa picha, lakini akasema pia wakaua mbwa mmoja. Mimi kwa majina naitwa Lanyori Kuya. Ni mzaliwa wa wilaya Ngorongoro, tarafa Ngorongoro, kata ya Laililai. Binafsi baada ya kupata taarifa kwa watu wa nyumbani Ngorongoro, nikiwa Arusha, kwanza nimepokea kwa masikitiko makubwa manyanyaso yanayofanyika na maaskari wa wanyamapori kwa watoto hasa wakiwa kwenye maeneo ya machungani. Nilipokea kwa masikitiko makubwa na imeniumiza sana mpaka imefika hatua nikaamua kuingia gharama mwenyewe kwenda kumtafuta Joshua na hatimaye kuja kumuona na kumpeleka hospitali na kujiona ni namna gani alivyoumia, kwa sababu nilivyopata zile picha imeniumiza kama mzazi, imeniumiza kama mtu wa jamii ile, imeniumiza kama Mtanzania na Watanzania wengine.
Matukio ya kupigwa kwa watu ni mara ya kwanza au yamekuwa yakiendelea, na vipi hususan kupigwa kwa watoto kama Joshua?
Swala hili la kupigwa kwa watu kwenye eneo la hifadhi ya Ngorongoro, tarafa ya Ngorongoro, imekuwa ni swala ambalo linajirudia mara kwa mara. Kuna tukio la kwanza lilitokea nakumbuka tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka jana la kupigwa kwa bwana mmoja kutoka Olduvai. Alipigwa na maaskari kuvatwa nyumbani kwake mpaka wakamvunja mfupa. Yule mtu pia nilipambana kupaza sauti mpaka tukamhudumia, lakini kuna watu wengine walipigwa tena tu wanaochunga mifugo, vijana, akiwepo kijana mmoja kutoka Sendui, akiwepo kijana wa Kimai kutoka Orbarbal, walipigwa. Imekuwa ni vitendo ambavyo vinajirudia mara kwa mara na yamekuwa yakifanywa makusudi na maaskari, na lengo la haya sio kwamba yanafanyika kwa bahati mbaya. Yanafanyika kwa makusudi kutengeneza vitisho kwa jamii kwa sababu ya kutaka kufanikisha lengo wanaloita jamii wahame kwenye ardhi yao, na yamekuwa yakijirudia sana na ni matendo ya kunyanyasa jamii kwa sababu sasa kama imefika hatua wanapigwa watoto kama hawa na kwa kutumia bunduki ni jambo linalosikitisha. Kwa hiyo nimeumia na yamekuwa yakijirudia kwa kweli, na muda inafika sasa tuseme imetosha, na tunaikemea na tunaiambia serikali pasipo kupepesa macho, hatutaogopa kuambia waache mara moja kuendelea kuwanyanyasa jamii yetu, waache mara moja kuendelea kuwatisha watu. Kama swala ni kuhama, watu wahame kwa hiari, lakini sio kuendelea kutoa vitisho ya kuwaumiza watu. Hii inachoitwa jina kuhama kwa hiari sio kwa hiari, ni vitisho, na ndio maana watu wanapigwa kila siku, na ndio maana mifugo yanataifishwa sehemu pia za Loliondo, na upande wa Ngorongoro kuna sehemu mifugo pia yanataifishwa. Sasa tunasema imetosha, na serikali iache watu wafanye shughuli zao. Tuna haki ya kufanya majukumu ya kijamii ndani ya eneo lile. Wametuwekea vikwazo vya kihuduma za kijamii hatuna, bado wanaendelea kuwaumiza watu. Sasa nitoe tu wito na kwa serikali kwa ujumla, kuanzia ngazi ya mkoa, ngazi ya taifa, na ikiwezekana Mheshimiwa Rais nimwambie yanayoendelea kwa jamii ya Wamasai Ngorongoro sio haki na ni kinyume na haki za binadamu.